Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, tuko hapa ndani ya jiji la Mwanza, Rock City, yani jiji la miamba. Tumekuja hapa katika tukio la kihistoria litakalofanyika hapa ndani ya jiji la Mwanza, Rock City, na katika pambano ambalo kusema kweli ni kwa mara ya kwanza katika historia ya mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, pambano hili likifanyika ndani ya jiji la Mwanza, ndani ya Malaika Hotel. Pambano hili litakuwa kati ya Twaha Kiduku na bondia kutoka nchini Afrika Kusini, vile vile Mandonga Mtukazi atakayecheza na bondia Golola Moses kutoka Uganda. Huyu ni bingwa kickbox of champion from Uganda, lakini vile vile ni bondia anacheza michezo yote miwili, anacheza kickbox, anacheza boxing. Vile vile bila kumsahau champion Paulo Kamata kutoka Goms Gongo la Mboto, ambaye yuko hapa ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kuonyeshana ubabe, yani ubabe hatari sana, ubabe ambao kusema kweli ni wapatana shika, ubabe ambao kusema kweli unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Pambano hilo kati ya Paulo Kamata na bondia kutoka mkoani Morogoro Juma Misumari. Kama unamfahamu na kama ushamsikia Juma Misumari ambaye atakayeonyeshana kumaliza ubishi kati yake na Paulo Kamata. Bana, hizi ni mechi kali ambazo nimekutajia zitakazochezwa siku hiyo ya Jumamosi tarehe 29 ndani ya ukumbi wa Malaika Hoteli hapa ndani ya jiji la Mwanza, Rock City. Hapa nipo na champion Paulo Kamata, nikichungulia na kuangalia mazoezi yake, maandalizi yake ya mwisho mwisho kuelekea pambano hili litakalofanyika hapa jijini Mwanza. Amefikia katika hoteli inaitwa La Cairo Hotel hapa hapa jijini Mwanza, jirani kabisa na uwanja wa CCM Kirumba. Hoteli nzuri sana yenye kuvutia, yenye mandhari nzuri. Paulo Kamata amefikia hapa na nimeona namna gani, jinsi gani akiweka mikono yake fresh tayari kabisa kwa ajili ya kumsubiri Juma Misumari kumaliza naye ubishi. Mambo vipi?
Fresh kama Kazi kazi.
kazi kazi. Inakuwaje?
Shosho nipo.
Pole na safari kwanza kutoka Dar mpaka hapa.
Nashukuru Mungu.
Umefika salama?
Nimefika salama, afya iko fresh. Kwanza kitu ambayo nashukuru Mungu, fight imekuja nyumbani. Nyumbani kwetu Mwanza. Mimi ni mtu wa Rorya. Mwanza na Rorya ni sehemu karibu. Ndugu zangu wengi wapo Mwanza. Kwa hiyo kitu ambayo nawaambia, labda nimejiandaa vizuri na niko vizuri na kwa jinsi nilivyo train, kwa sababu najua anakuja kucheza nyumbani, sitaki niwaangushe watu kutoka Mara, Rorya, kati ya Bukwe, kijiji Nyasoro. Tupo hapa Mwanza, tumekuja kucheza ngumi, tumekuja kumpiga Juma Msumari. Lazima atapigwa tu, atake asitake atapigwa.
Vipi paka useme kwamba hapa Mwanza nyumbani kwenu? Kwa sababu mimi mwenyewe hapa Mwanza maskani yangu, lakini sikuwahi kusikia kwamba Paulo Kamata ni bondia wa Mwanza.
Mwanza naijua vizuri kwa sababu hata nikisema naijua vizuri, hata hiyo hoteli yenyewe ambayo nimefikia ni mheshimiwa mbunge la Kairo kaniambia, Kamata, usifikie sehemu yoyote, fikie hotelini, lala, kula, kunywa, fanya unavyotaka wewe, upo nyumbani. Cha kwanza hicho. Cha pili, ukienda kule Machinjoni kuna nyumba, kuna mama yetu yupo kule. Ukitoka Machinjoni ukienda kule Igunga kuna nyumba tena ya kwetu. Kwa ina maana Mwanza ni nyumbani. Umeona, japokuwa hatujakulia Mwanza, lakini Mwanza ni nyumbani, na watu wote ambao wanatoka mkoa Mara, wilaya Rorya wanakuja Mwanza.
Lazima vyovyote vile lazima utafikia Mwanza. Kwa hiyo ina maana hata washabiki wenyewe mpaka sasa hivi kuna washabiki ambao wametoka Mara wamekuja Mwanza kuja kuweka booking mapema, kufanya maandalizi, kuja kushuhudia mechi ambayo naenda kucheza tarehe 29. Kwa hiyo ni burudani tosha ambayo nimejiandaa, kwa sababu Juma Msumari kwanza ni mtoto mdogo kwanza, kwa sababu kipindi kile nilimpiga kule Dodoma, wazazi wake walikuja kuniomba msamaha.
Ulishampiga?
Juma Msumari nimempiga Dodoma.
Ushacheza?
Tumeshampiga.
Wapi?
Dodoma.
Ah, Paulo Kamata. Lini hiyo mechi? Na iko Boxer Record?
Mechi ipo Box Record kipindi kile ambayo Dullah Mbabe alicheza na Daniel Wanyonyi. Ilikuwa Wa Kenya alipigwa.
Kenya.
Lakini burudani ambayo nilionyesha kwa Juma Msumari, wazazi wake walikuja wenyewe kuniomba msamaha.
Vizuri. Ulimpiga vipi? Ko TKO au point?
Mimi nilizamiria nimpige kipigo kibaya sana. Ilikuwa inatakiwa paralyze mwili mzima. Lakini wazazi wake walikuja kuniomba msamaha. Wakasema, Kamata, tunakuomba, uwezo wako ni mkubwa, usimpige huyu akaparalyze mwili mzima, itatupatia sisi shida. Kwa hiyo nilimpiga kidogo kidogo, lakini kazi aliona.
Okay, no sweat. Sasa hii safari hii unakuja kurudiana naye, lakini unaonaje yeye mwenyewe anaweza kuwa amejipanga kuhakikisha kabisa kwamba ana revenge?
Hata jipange vipi Juma Msumari, hata jipange vipi, hata afanye mazoezi kwenye maji hawezi kunipiga, hata jipange vipi. Lakini kipindi hichi sitaki tena dharau. Wazazi wake sitaki kabisa waje waniombe tena msamaha. Kipiga ambao nitampiga, kusema kweli, hatacheza tena ngumi. Hii ndio mara yake ya mwisho kucheza ngumi. Na asipojiangalia KO round ya kwanza, yani asipozimia atakimbia ulingo. Na akisema komaya ataparalyze mwili mzima.
Vipi kuhusiana na mchezo wa ngumi, namna na jinsi unavyokwenda kwa sasa, una maslahi gani kwa mabondia? Unaonaje, unalipa na unawaletea maslahi mazuri mabondia wa hapa nyumbani Tanzania?
Kusema kweli sasa hivi boxing inalipa. Ngumi sasa hivi inalipa, wadhamini wanajitokeza. Kama hivi paka leo hii nakuja, Mheshimiwa mbunge ananiambia nifikie hapa. Ina maana anatambua uwepo wetu sisi mabondia. Kwa ina maana kusema kweli ngumi sasa hivi watu wanaitolea macho, wadhamini wapo wanakuja. Kama hivi UKC TV anatoka Dar es Salaam anakuja paka huku kutusupport. Ujue ngumi sasa hivi watu wanaitolea macho, inalipa. Uongo mbaya. Yeah.
Vizuri sana. Vipi, una kitu gani cha kuwashauri mabondia wenzako, namna na jinsi nini warekebishe ili kuendana na hali halisi ya mazingira ya mchezo wa ngumi ulivyo, ili uweze kuwa na maslahi mazuri zaidi kwa mabondia?
Cha msingi mchezo wa ngumi wasifanyie masiara. Huu mchezo wa ngumi waifanyie kama ni kazi yao. Wasilete uhuni kwenye huu mchezo wa ngumi. Kama kuna uhuni ambaye anataka kuleta, ujue huyo hana mategemeo na hii kazi ya ngumi. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho nawashauri mabondia wenzangu, hii ni kazi kama kazi zingine. Umeona? Wafanye vizuri, wacheze ngumi vizuri, wafanye mazoezi, wasipuuzie mazoezi, wafanye mazoezi. Kuna machipukizi wanakuja, wanataka watuonyeshe sisi wakongwe, na sisi wakongwe tukelemaa eti kwa sababu nimeshakuwa champion, ni kitu ambayo itakuwa tena dharau, kama ilivyomtokea Hussein Taba, amepigwa na mtoto mdogo. Umeona? Kwa sababu alidharau, anajiona yeye mkongwe. Umeona? Kwa hiyo kitu ambayo inahitajika machampion au mabondia, mazoezi inahitajika. Tufanyeni mazoezi. Sasa hivi ngumi watu wengi wanaitolea macho. Leo utasikia huku kuna mechi, kesho kule kuna mechi, kesho kule kuna mechi. Sasa kwa hiyo kama kila mechi mtu anakuandalia afu unapoteza, eti hujajiandaa vizuri, eti umeshakuwa champion, unaharibu kwanza jina lako. Mabondia inatakiwa tufanye mazoezi, tufanye mazoezi, tufanye mazoezi. Hii ni kazi ya ngumi, kama ndio tumeshajichagulia tufanyeni kazi tu, watu wakija ukumbini waburudike. Kama tarehe 29 wanaenda kuburudika.
Ni kweli kwa sababu Juma Misumari hii mara pili tunakwenda kumpiga. Tumempiga Dodoma, alipata cutting raundi ya 7, raundi ya 6 alianguka, alihesabiwa. Kama Juma Misumari kwetu sisi ni daraja la kumpiga kwenda katika hatua nyingine. Na tumejipanga vizuri, na kama unavyoona tumepokelewa vizuri, na hapa si nyumbani hapa. Hii mimi naweza kusema ni mara pili pambano kubwa kufanyika Mwanza. La live ndio ile ya kwanza. Pambano kubwa la kwanza nilicheza mimi mwaka 2007 CCM Kirumba na Joseph Malo, tukatoka draw. Kama nayo ngumi sasa hivi zimekuwa, ngumi Tanzania zimekuwa ni ajira. Kwa hiyo tunashukuru Azam TV Kwa kuonyesha mapambano live na kuwadhamini vijana ili waweze kusonga mbele watimize ndoto zao. Na vile vile tunamshukuru mbunge wetu kwa kutupa sapoti kuja kuweka kambi hapa. Kwa maana bwana sisi tumejipanga vizuri, misumari atoboi. Yaani misumari atoboi. Kazi anayo. Yaani kadandia treni kwa mbele, jasho litamtoka. Jasho jekundu litamtoka, amedandia treni kwa mbele. Nasema mimi kocha Mbalu kweli, mzee wa kazi, mzee wa ndonga.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tupo La Cairo Hotel hapa katika hoteli kubwa kabisa yenye madharia nzuri ndani ya jiji la Mwanza, Rock City, kuelekea pambano litakalofanyika Malaika Hotel hapa hapa jijini Mwanza tarehe 29. Ebane, usikose UKC TV, tunakusanyia matukio na hali kadhalika mabondia wanaowasili na matukio mengine kuweza kupa ripoti zaidi kinachoendelea hapa jijini Mwanza. Ebana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Inakuwaje?
Na ni fulu.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu jitambulishe, wewe ni nani?
Ya, kwa jina naitwa Godfrey. Kwa jina naitwa Godfrey Tiengo. Nimetokea sehemu moja inaitwa Changuge, mkoa wa Mara kule wilaya Rorya. Nimekuja Mwanza hapa kwa ajili ya kushuhudia pambano la ndugu yangu. Mimi napenda kumuita PK. Sasa nasikia kuna mtu anajiita Msumari, sijui Msumari. Naona kwa safari hii amejichanganya. Ameingia sehemu ambapo hapaingiliki. Kwa hiyo nimefunga safari kutoka Changuge toka jana jioni niliingia hapa na niko hapa mpaka mwisho wa pambano kwa ajili ya kuangalia hili pambano linavyoendelea. Ya cha msingi labda niseme kwamba nampa sana pole Misumari, tumezoea kujengea bwana. Sasa mtu amekuja anajiita Msumari, unakuja kupambana na PK. Nafikiri PK unazifahamu. Jina la bondia wa Kijaluo unamfahamu vizuri?
Jina lake huyu anaitwa Paulo Kamata.
Ndio PK sasa. Kwa hiyo ndugu yangu huyu jamaa anajiita Misumari, kwa kweli mimi nimeshampa pole kuanzia sasa hivi. Ya, na pambano nafikiri wote tutakuwepo, mtaona. Namwamini sana ndugu yangu, ni mtu amejiandaa, yuko vizuri. Cha msingi tusubirie tuone pambano. Lakini ndugu yangu ajiandae raundi ya kwanza, mimi najua atoboi. Labda niongee kwa kilugha unielewe. Awacho ni nyien maluongore ni Misumari. Misumari wan wang'iyo gi fulu au omene moluongo ni Misumari. Kwa hiyo nyien maluongore Misumari ni oikre. PK en ng'ama tari sana. Atweyo twech ka ya gweng'wa loka Changuge, abiro kwa ajili mar supporting ani. Chakre nyoro anie ka, bende anie ka mpaka mwisho mar mapambano. Kwa hiyo wariti nyieno, warito wakono jodala gi oikre kabisa kwa ajili mar biro ting'o maiti. Round mokwongo nyieno kutoboa, mae jaluo. PK en ng'ama jaluo. Hapa ni embe ong'eyo, obiro lakini ang'e ni oseng'eyo ni obiro romo gi ng'ama nade.
Asante sana. Bana, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni mshikaji wangu rafiki, ametoka huko mkoani Mara kama ulivyosikia, ameongea kabisa kwa lugha yake na kabila yake. Hakikisha unaelewa, kama uelewe shauri yako. Bana, tuweze kupata na kuangalia pambano kali sana kati ya Paulo Kamata ambaye ndio maskani yake hapa mkoani Mwanza, akimkaribisha Juma Misumari kuhakikisha kabisa pambano linakuwa kali. Mashabiki wanaanza kuwasili kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania kuhakikisha kabisa wanapata burudani nzuri zaidi. Pambano hilo litakuwa live kabisa kupitia Azam TV. Kama unaweza uwezi kufika Malaika Hoteli, hakikisha unalipia kingamuzi chako uweze kupata burudani nzuri. Nikiripoti kutoka hapa Malaika Hotel jijini Mwanza, jiji la miamba, Dragon Kaizu, UKC TV. Asante sana ndugu yangu. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.